Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kuandaa rolls, tutaweka chocolate ndani. Chocolate hii ni kama Nutella lakini yenyewe ni ya hazelnuts. Chukua bata, weka maziwa, kisha weka kwenye microwave kwa muda wa dakika 1. Kwenye chombo chako cha kukandia weka unga, weka hamira, weka sukari, weka na chumvi. Weka kifaa cha kukandia kisha changanya kwa muda wa sekunde 30. Unga ukichanganyikana vizuri, weka mchanganyiko wa maziwa na bata, weka na yai moja. Usikande unga wako sana, hakikisha unakanda kwa muda wa dakika 5. Ukiona unga wako umekuwa mlaini sana, ongeza vijiko vya unga. Kisha endelea kukanda. Ukiwa unakanda, ukifika dakika kama 2 zima kwangua pembeni. Kisha endelea kukanda mpaka dakika 5 zitimie. Unga wako utakuwa unanata, ni kawaida. Sasa toa kwenye kifaa chako cha kukandia unga. Kwa sababu unga unanata, hapo natumia spatula. Unaweza na wewe pia ukatumia spatula ukakwangua. Hakikisha unakwangua wote unaumaliza. Kisha unautoa. Weka unga kwenye bakuli ulilopaka mafuta, tengeneza donge, kisha weka unga wako. Weka donge lako, funika na kitambaa au film paper kama hiyo. Acha uumuke kwa muda wa dakika 40. Paka mafuta chombo utakachookea mikate yako. Mimi nimetumia bata. Paka mafuta pia sehemu unayofanyia kazi. Unga umeshaumuka, nitautoa, nitauweka hiyo sehemu ninayofanyia kazi. Kanda vizuri, hakikisha unatoa hewa yote kwenye unga wako. Unga ukishatoka hewa, anza kusukuma upate chapati moja kubwa kama hiyo. Mimi napaka hii hapo juu. Unaweza ukatumia Nutella au unaweza ukatumia filling ya aina yoyote. Mwingine anaweza kaweka peanut butter, ni wewe tu. Kisha sambaza. Kama ukiangalia hapo utaona kama vile kuna vidude vigumu vigumu. Hizo ndio hazelnuts, ni kama karanga. Kisha zungusha kama hivyo upate dua, sijui duara, sijui nini, hata sijui. Ukishafanya hivyo, sasa unaweza kuanza kukata. Weka alama sehemu unayotaka kukata, kisha kata. Ukishakata, panga kwenye chombo kile ulichokipaka mafuta. Naendelea kukata. Unaweza kukata zote moja kwa moja. Nani rolls zetu ndio hizo hapo. Funika, acha ziumuke kwa muda wa lisali moja. Baada ya lisali moja zitakuwa hivyo. Piga yai moja kisha paka juu ya rolls zako. Hakikisha unapaka vizuri.
Na pia sio lazima utumie mashine, unaweza ukatumia mkono na ukapata mikate mizuri tu. Nitaoka kwenye oven iliyokwisha iwasha nyuzi joto 175 kwa muda wa dakika 30. Au oka mpaka lozi zako ziwe za brown hivyo, kisha toa. Mikate yetu ipo tayari kama inavyoonekana hapo. Tunatoa tuone ndani zilivyo. Yaani zinapendeza kwa macho, hiyo chocolate imetoka vizuri. Haya, ndani ndio ipo hivyo. Mkate umeiva vizuri na chocolate imeenea vizuri. Hii chocolate ilijaa sana, ikaamua nikate nyingine niwaonyeshe ndani ilivyoiva. Hiyo nakata kama unavyoona, nikikata hapo mkate unaonekana mlaini kabisa. Asanteni kwa kuangalia video zangu, naomba ulike, naomba ushare na usubscribe pia. Kama ukiangalia mikate yetu imebaki michache kwa sababu watu wamekula. Ni kitafunio kizuri sana. Asante.